Karibu sana kwa histoire yetu ya leo. Leo tuko na histoire ya origine ya Bahavu selon mie, lakini pale ku commentaire mtaniambia hii histoire ni kweli juu nilisikiaka kena kwa vile. Vraiment communauté Havu yote batasikia hii histoire, ou bien toute personne mwenye iko na connaissance juu ya histoire ya origine ya Bahavu atatuambia pale ku commentaire. Alors il était une fois ku communauté ya Bashi mu territoire soit ya Kabare, je pense, bebiko aux alentours ya Lac Kivu, balikuwaka na mwami. Na mwami unayekisi ilikuwaka kwele ma periode za mbele, mwami balikuwaka napenda batoto yabo bafille, ba princesse, babaoleweshe kwengine ma tribu au wengine mabuko juu sa batafa ile alliance na ma ile ma nani banazitoa ma royaume zabo ziendelee kukua fort. Alors kulikuwaka na princesse umoya alikuwaka mwa Bushi, ni fille wa roi wa Bushi, alikuwa princesse, anakomala, babake kona mtilie espoir na yake huyu sasa un jour huyu atanisaidia ndakia muolewesha gisi inakuwaka tu kutime yetu na njo tunafanya pacte ya ingine nani royaume. Roi alikia kuwa surpris un jour tu anakia kutana princesse alishabeba mimba. Mama, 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 mama. Ilileta stress, ilileta déshonneur kwa ule roi. Roi akasema hii ni nini? Mimi si akwaka déshonoré mwa hii niveau. Mtoto yangu vraiment mimi unanifanyia hivi, nilikuwa nisha yake we una aspire kukua princesse motaolewa hata na prince wa wengine royaume fulani, tuangalie sisi tutalie manani yetu. Akasikia méchant. Alors kulikuwa na kisanga yenye balikuwa natumaka kwa watu juu ya punition. Kama unafanya kitu banakukondane ya mort, banakutumaka kwele kisanga, banakuacha kule, abata kupatia mai, abata kupatia chakula, unaenda unakufia kule. Ile kisanga jinayo Ijwi. Ijwi tunaiwa leo sasa. Alors bakasema tellement que na roi alikuwa anapenda mtoto wake, mtoto wake aliingia anafanya makosa. Akasema huyu mtoto naye ataka ni mtoto wangu mie roi, na loi ishakuwa ni loi, mtoto naye tutamutuma aende akwe puni. Ndio bakakamata ile princesse na alikuwa na mimba yake, bakamutia munani mumutumbu, bakamubeba, bakaenda bakamutupa kwa ile kisanga. Sasa balimtupa kwa ile kisanga, bakamwacha pale bila mai, bila chakula. Akabakia pale. Donc banakuacha kwa ile kisanga juu ukufe na njala au manyama zikuye zikuatake pale zikukule ukufe juu ni lupori neko katikati ya mai. Alors ça likala pale, elle avait une très belle voix, une jolie voix. Alors moi ile ma détresse ya kuikala akakuwa kona imba, akakuwa tu kona imba, naimba, neko naimba ile ya machagrin, neko nalia. Sasa wale balikutaka wakayamba basi huyu anaenda vile anajua anakufa. Alors il y avait des pêcheurs qui circulaient. Kumbi kama mnaangalia bien Ijwi na kuwaka Lac Kivu Congo inaipartager na Rwanda. Alors il y avait des pêcheurs qui venaient, kuko balikuwa kanatoka côté ya Rwanda, biko nakia bana pêcher. Una plus muko nazogelea masamaki, plus muko nazogelea masambaza, nini mnajikutanaka munaenda munaenda munaenda. Alors un pêcheur alikuwa kuna zunguruka iko nafanya ile mapeshe yake, akakutana anasikia kasauti kama hivi kanakuwa anatoka kisanga, anasema hii ni mademo au ni manini? Mwa kisanga tunaye ni pori. Est-ce que kuna kuwaka mtu? Un jour akafanya ile tu ya kusema se acha apite angalingizani, ilikuwa kanafikia mama 3 jours après le fiasha kwa ana ile anachoka na watu anatanza kufa. J'imagine mtu ashafa 3 jours bila kukula. Unasa wengine wanataka wanafanya jeûne, wanasema ndio nafanya jeûne ya 3 jours bila kukula. Ile jeûne inakuwaka ni juu unajua ke niko na 5 imenakia kula, me fanya ya unayoa njoo kwenda kufa. Stress ku stress. Alors ule pêcheur akaingia pale mkisanga. Sana ingia mkisanga nakutana c'est une fille normalement, ndio huyu haiko démon. Kupita kumwongelesha habakuwa nasikilizana mzuri kulonga. La fille communiquait en mashi, le garçon communiquait en Kinyarwanda. Alors bakaanza ongea wiko sana masinye na nini. Alors njo bakaanza kuwa naongea, akamuletea chakula, alikuwa na mle mpirogi nini, kukula kukula kukunywa. Njo fille anakia comprendre que ni mtu normal. Alors ule fille akamwonyesha gisi haizi toka kwele kisanga parce qu'elle était punie. Na ule fille alikuwa na watu wa sinyo na kwa punition na nafikia hapa nakufa. Alors pêcheur akakuwa na fai, akakuwa narudia, anaenda, anakuwa analeta chakula. Anakuwa anamuletea pale, anakuwa anamuapprovisionner. Ule mwanamke akaanza kuwa nakula, akakuwa nakula, akakuwa nakula, mimba ikakomala mpaka akazala. Akazala, bakaendelea, ule pêcheur anakuwa anakuya vile tu na vile, vile tu na vile, vile na vile, mpaka akabeba mimba ya pili ya ule pêcheur.
Sasa alibeba mimba ya pili ya ule pêcheur. Ule pêcheur akakuwa nakuya anarudia, anakuwa nakuya anarudia, anakuwa nakuya anarudia. Après un temps pêcheur alikiaka décider akajiinstaller. Sa pêcheur alikia jiinstaller, génération ikaendelea. Ule mama alizalaka mtoto wa kwanza ni Mushi, wa pili akakia toka ni inachanga Mushi na Mnyarwanda wakakia zala, njo ikabaletea ule mtoto. Alors similarité ya langage, Mashi ikaoccuper partie ya mingi parce qu'on comprend que mama njo anakomalisha batoto. Alors Mashi ikakuwa na influence ya mingi, alors na kuichanga monga Kinyarwanda kadogo kadogo njo kakia donner Kihavu. Alors na njo kukala mwele Kisanga njo bakakomala bakakomala bakakomala, wale batoto bakakomala nao bakaanza zala nao bakaanza zala. Alors njo kakia komala ikakuwa ya kabambi na njo kakia donner communauté ya Bahavu. Selon mie, ile njo histoire nilisikiaka ya origine ya Bahavu. Alors mtaniandikia pale mu commentaire mniambie eske ni kweli au ni bongo, kuko kitu niliongeza, kuko kitu nilipunguza, au kitu yenye mimi nasahau yesijue. Mniandikie pale mu commentaire na tukutanane à la prochaine, je tupatiane plus d'infos. Merci beaucoup à l'équipe derrière la caméra. Merci à Chibashimba Benza. Merci à NF Studio. Tunashukuru sana, tukutanane à la prochaine. Peace.